Baadhi ya mastaa wengi duniani wakitamani kufanya kazi na staa wa muziki kutoka nchini Marekani, Chris Brown, Chris Breezy. Hii imekuwa ni kawaida kwa msanii kutoka pale kipande cha Nigeria, namzungumzia Obio, namzungumzia Davido, ambako yeye amefunga kuhusiana na ukaribu wake yeye na Chris Brown, na hii imekuja baada ya Davido kuulizwa swali na mtangazaji wakati akifanyiwa interview afahamikae kama Ebro Belden kuhusu ushirikiano wake yeye na Chris Brown wa mara kwa mara, na Davido amesema kuwa yeye na Chris Brown wana nyimbo zaidi ya 20 ambazo zinaweza hata kutosha kuunda album mbili. Hebu vuta picha. Na katika upande mwingine, Davido ameelezea kuwa hivi karibuni wanatarajia kuanzisha ziara, yani tour ya pamoja yeye na Chris Brown, ambako atakuwa anazunguka Afrika pamoja na Ulaya. So umekuwa ni utaratibu wa kawaida kabisa, yani kitonga kwa msanii huyu kutoka kipande cha Nigeria. Na utafahamu tu kwamba Chris Brown pamoja na Davido wamekuwa na combination ya kufanya kazi nyingi tofauti tofauti za kushirikishana na kushirikiana kwa pamoja, na utakumbuka tu kwamba Davido na Chris Brown wamekutana katika ngoma ya Blow My Mind ambayo ilikuwa ni ya mtu mzima Davido, lakini pia ngoma ya Chris Brown, lakini ngoma ya Titanium ambayo ya mtu mzima Davido. So imekuwa ni simple sana, na nikukumbusha tu kwamba Chris Brown kwa Afrika mpaka sasa amefanya kazi na wasanii kama vile Fireboy, lakini pia Davido pamoja na Wizkid. Na nitakuwekea hapo video chini kusudi uweze kuona kitu gani ambacho alikizungumza Davido na kukisikiliza pia. Mimi naitwa Steve Presenter na hii ni Hot Drop TV. So make sure una subscribe kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu. Big time.
There's a rumor circulating. Maybe you started it. I'm not sure. I just read about it. That you and Chris Brown have like 20 songs done.
More. We could put out 2 albums right now.
And why hasn't that happened?
It's gonna happen. It's gonna happen. I'm just happy for Chris. I just feel like he's back in his bag. You know what I'm saying? It's 20 years, the Grammys last year.
Yeah.
Like, he just deserves everything, and everything just happened so fast for him.
Yeah.
So I told him I was meant to go on this tour.
Yeah, on the Breezy Bowl.
On the, yeah, Breezy Bowl. I'm probably gonna pop out some days.
20 years of Chris Brown. You pop out, you should pop out here at MetLife Stadium, man.
Of course, go crazy. I popped out in.
You heard it first on the Ebro Show. Davido will be on the Chris Brown Breezy Bowl, MetLife Stadium. Get your ticket.
But yeah, I really want him to have his moment this year, and then obviously next year you want to bang out the Africa tour, do a double continent tour, Europe, Africa, with the album, with the Davido and Chris Brown album, and do that too.
Yeah. U.S. Yeah.
So yeah.
So you think that's locked?
But I'm just happy for Chris. I just feel like he's back in his bag. You know what I'm saying? It's 20 years, the Grammys last year.
Yeah.
Like, he just deserves everything, and everything just happened so fast for him.
Yeah.
So I told him I was meant to go on this tour.
Yeah, on the Breezy Bowl.
On the, yeah, Breezy Bowl. I'm probably gonna pop out some days.
20 years of Chris Brown. You pop out, you should pop out here at MetLife Stadium, man.
Of course, go crazy. I popped out in.
You heard it first on the Ebro Show. Davido will be on the Chris Brown Breezy Bowl, MetLife Stadium. Get your ticket.
But yeah, I really want him to have his moment this year, and then obviously next year you want to bang out the Africa tour, do a double continent tour, Europe, Africa, with the album, with the Davido and Chris Brown album,
Yeah. U.S. Yeah.